Tumepata mafanikio haya. Kwa maana hiyo, kama tutaitizama, kama nilivyoiomba wizara ichukue dawa hii kama njia mbadala wa kutumia karanga na kuondokana na madhila ya karanga, tutakuwa tumepata suluhisho. Lakini wakiona hilo bado, tunaweza kuwasiliana na Afrika wenye kutaka wakachukua hatua, tukafanya kazi, sio paka ndani ya nchi tu peke yake. Ndio maana ninaongea sana na watu wa Kenya, naongea sana na watu wa Malawi, naongea sana na South Africa. Katika nchi zilikuwa zinaniwekea mgomo kuingiza dawa yetu ni South Africa, lakini sasa hivi wameshafungua dawa yetu South Africa inapita na Marekani. Nchi zote dawa ilikuwa inapita bila wasiwasi wote. Kama kuna swali lingine niulize.
Mwisho kabisa, kuna mtazamaji saizi anaisikia tu dawa ya 4A9 ambayo inatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo gonjwa la ukimwi. Sasa kwa sababu ukimwi ni ugonjwa ambao dawa yake bado katika maeneo mengi bado haijagundulika. Gharama, kwa sababu saizi mtazamaji inawezekana kichwani mwake anajua labda hii dawa inawezekana inauzwa mabilioni ya pesa.
Kwanza ni kuweke sawa katika swala au mtazamaji katika swala la VVU. Maana ukizungumza unatibu ukimwi, kwanza unamletea mtu yani mgongano wa kifikra, kwa sababu Waafrika wengi wameamini kila kitu atavumbua mtu mwingine ndio kitachopatikana, au mamlaka husika haijatangaza dawa imepatikana. Njia bora ambayo naitumia mimi na ni nzuri zaidi ni kuondoa magonjwa nyemelezi na kupoteza virus wote kwenye damu na kuondoa memory, kuondoa kumbukumbu kama mtu huyu alikuwa ni positive na sasa hivi yuko negative. Kwa hiyo hii ni njia ambayo mimi naitumia. Kuhusu gharama bado hasa sijaweka gharama official, hasa ni kiasi fulani. Ninamsikiliza mtu kwa sababu watu wamegawanyika. Kwa mfano dada nilikuwa naongea naye leo ambaye ukitizama YouTube utaona kipimo chake, maisha yake alikuwa duni, ametaka kwenda Arabuni kufanya kazi lakini akagundulika ni HIV. Kwa hiyo aliyomtafutia pasipoti ndio aliyomwambukiza. Kwa hiyo kuipata hata hiyo 50,000 kwake ilikuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo amejikuta amepata maambukizi kwa sababu ya ahadi ya passport. Passport ni 150,000 kuipata, gharama yake sijui kama imepanda au vipi, lakini 150,000. Sasa amepata HIV kwa sababu ya 150,000 kutokana na ukosefu wa kipato cha kuweza yeye mwenyewe kujigharamia safari yake ya kwenda kutafuta maisha katika taifa la Kiarabu. Kwa hiyo huwezi kuweka bei maalumu kwa sababu walio wengi ni maskini. Mi research yangu nimeenda vijiji vingi, unamkuta mtu hata ule mlo wake wa asubuhi, mchana, jioni hawezi kuukamilisha. Tunamsaidia mtu kutokana na jinsi nilivyompokea na hali halisi itakavyokuwa. Lakini nitapokamilisha ndoto yangu kutakuwa kuna bei maalumu na kila mtu ataijua na ataweza atalipa, na tutatafuta namna kuwasaidia hawa ambao kipato chao sio rafiki. Kazi iliyokuwepo kubwa sasa hivi ni kuwajulisha Watanzania na wasiokuwa Tanzania kuwa tumefikia hatua nzuri kutokana na janga hili la VVU. Naam.
Na nikipitia maoni katika mtandao wa kijamii, kuna ambaye amekuja na swali kwamba kwa nini usingeanza labda na waziri wa afya katika hiyo ndoto yako?